Now, religious leaders in Kilifi County are supporting the ban on Muguka imposed in the counties in Mombasa and Kilifi. Now, the leaders drawn from the Christian and Muslim faiths said that they were behind Kilifi Governor Gideon Mung'aro and his Mombasa counterpart Abdul Swamad Sharif Nasir, whom they termed as a revolutionist in the fight against illicit drug. Now, led by Bishop Amos Lewa, the chairperson of religious leaders in Kilifi County, and Famau Famau, a sheikh and anti-drugs ambassador in Kenya, the leaders urged other counties to ban substance as a way of safeguarding the next generation.
Makamu wa rais, naibu wa rais amepiga vita pombe zinazoharibu watoto huko bara
Na kufanya maandamano.
Na kufanya madhara na hamkufanya maandamano. Sasa huku kwetu Kilifi tunasema hatutaki muguka.
Na wale ambao wamefanywa rehabilitation wakarudi vizuri wanasingizia muguka. Hata kama kuna madawa ya kulevya mengine hatuyaungi mkono, tunayapinga. Kama kuna cocaine hatuungi mkono, tunazipinga. Na hizo hazifanywi hadharani kama huu muguka, maana wanajua si halali. Sisi nasi kama serikali yetu imesema hatuutaki, kwa nini mje mtuuzie lazima?
Viongozi wa dini.